Barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tuko hapa, lakini kilichotukusanya ni elimu. Shekhe wetu wa wilaya ameeleza kitu muhimu sana kwamba hatuwezi kufanya ibada kama hatusomi, na ndivyo hasa Uislamu ulivyo, ni elimu. Uislamu watakiwa utekelezwe kwa vitendo. Vitendo hivyo vitafuatwaje kama hatuvijui, kama hatujui sharti zake? Basi maneno hayo anayosema kiongozi wetu, mwalimu wetu ambaye ni mwalimu aliyetusomesha Sheikh Yusuf Subki, ndio maneno hasa yamesimama mahala pake. Kwa ndugu zangu, natakiwa tulitilie mkazo sana swala la elimu, na kila mtu ana nafasi yake katika kupeleka mbele gurudumu la elimu. Kila mtu ana nafasi yake. Kiujumla wetu tunatakiwa tujifunze, sababu kazi ya elimu min almahdi ila lahd, tangu pale mtu akiwa mtoto mpaka anaingia kaburini ndio mwisho wa kusoma. Sasa suala la elimu, kwanza kila mtu atakiwa ajifunze, na njia za kujifunza ziko tofauti kulingana na hali ya mtu. Naona kwamba vijana wetu wadogo kabisa wale tunawaanzisha alifu, tunawaandikia kwenye ubao, wanatoka kwenye ubao wanaingia kwenye vitabu, na kila mtu anavyokuwa na vitabu vyake, kila anavyokuwa kielimu. Lakini yuko mwingine ambaye kujifunza kwake sio lazima ashike kitabu. Mzee mtu mzima, tumesema kwamba tangu mtoto mpaka kufa, sio? Lakini sasa mtu ambaye pengine akiwa na miaka 20, 30 hakushika kitabu mpaka amefikisha miaka 60, si sana mtu kama huyu kumshikisha kitabu. Wapo ambao wanakazana, anashika kitabu, anaanza alifu mpaka anasoma Qur'ani ya kunyooka, mpaka anasoma vitabu vya fiqhi, vya tajwidi, vya tauhidi, hadithi za Mtume, tafsiri za Qur'ani. Wapo, lakini ni wachache. Lakini watu wa umri huo njia yao ya kujifundisha ipo, hata kusikiliza pia. Kuna aliman au mutaaliman au mustami'an, kuwa wewe mwenye mjuzi kwamba yeye ndiye alimu unayefundisha watu. Kama hukuwa alim, basi kuwa mutaalim, na kwa kuwa mutaalim huenda kuna siku utakuwa alim, au mustamia, au kuwa msikilizaji. Msikilizaji mzuri ni yule anayesikiliza akazingatia. Msikilizaji mzuri ni yule anayeuliza pale anapotatizika. Lakini ndugu zangu, hapo kwenye usikilizaji hapa wanahitaji umakini, kwa sababu siku hizi elimu iko wazi sana, ina watoaji elimu wengi sana. Ukifungua television unapokea elimu, ukifungua radio unapokea elimu, simu yako ya mkononi ukiingia YouTube huko ndo elimu imejaa kwelikweli. Ukienda hata Facebook pia ipo elimu, hata Instagram ipo. Lakini sasa kuna haja ya kutahadhari sana kwamba elimu unaichukua kutoka kwa nani. Hapa pana shida kubwa sana.
Hii unaipokea kutoka kwa nani? Kwa sababu ulimwengu umechafuka, kila mwenye fikra zake anaweza akaingiza Google, kila mwenye fikra zake anaweza akaingiza YouTube, kila mwenye fikra zake anaweza akaenda kwenye channel ya television akatoa mada yake ikarushwa. Bali kabisa ziko hasa channel za vikundi vipotofu ambazo zinarusha. Kwa kama wewe kazi yako ni kumsikiliza kila mtu, basi wewe utakuwa ni sawasawa na mbuzi aliye porini, aweza nyakuliwa na mnyama yoyote. Akija simba anaweza akachukua, akija mbwa mwitu, akija chui, yoyote atakayemwahi atachukua. Hana ulinzi. Ulinzi wako wewe ni kuwa na mashehe ambao unawategemea, tena hasa uwe na shehe ambaye huyo ndio dira yako. Kama hivyo tunao mashehe wanatajwa, akina Shekhe Suki wapo, sijui kina Shekhe Kigoda wapo, ni mashehe tunao hao. Hao ni mashehe ambao ukimsikiliza akikuelekeza, basi anakuelekeza kwa Mungu. Lakini kama itakuwa kazi yako ni kusikiliza ukachukua, kasema shekhe fulani umepokea, shekhe fulani kasema umebeba, kazi itakuwa kubwa sana. Kuna mpaka mashekhe wanahalalisha liwati. Mwenyezi Mungu atustiri. Wa inna ilaihi rajiun. Kwamba mtu anaweza akamwendea mkewe vyovyote atakavyo. Tena mtu anadai kwamba haya ni masala khilafia. Ndugu zangu, hakuna masala khilafia ya kumwendea mke kinyume cha maumbile. Hicho kitu ni hakipo, na kuna kauli zipo vitabuni dhaifu ambazo hazina, ima itakuwa ni kauli dhaifu au huyo aliyeisema ameirejea. Mtu akishairejea kauli, maanake si kauli yake tena. Leo mimi nimesema hivi, baada ya muda imenidhihirikia kwamba nilivyosema jana sivyo, nikasema kwamba haki ni hivi. Huwezi ukanishikilia kwa kauli niliyosema jana. Jana Yesu ulisema hivi, sasa leo ndo nakuambia kwamba vile nilivyosema jana sivyo. Mbona umenishikilia kwamba lazima ni sasa? Unamkuta mtu ananukuu maneno, si Imam Malik kasema, Imam Shafi kasema, Imam nani kasema, juu ya kuendea wanawake kinyume na maumbile. Ukifuatilia utakuta kauli zile ima ni dhaifu, hazikusihi kutoka kwa waliotajwa, au utakuta ni kauli ambazo wenyewe walishazirejea wakazipinga wakazikataa. Sasa mtu kama kauli kaikataa, wewe huwezi tena kuinani kuishikilia. Hata Imam Shafi ana madhhabu kadimu na jadid, si ndio? Sasa wewe utachukua madhhabu kadimu useme ndio madhhabu Imam Shafi? Hata wale wanawazuoni wa Kishafi ambao wamerajihisha na kutilia nguvu kaulu kadimu, pia hawasemi kwamba ni kauli ya Imam Shafi, bali wanasema almufta bihi fi madhhabi kadha, ambacho yatolewa fatwa kwa hicho katika madhhabi ni kadha, au arrajihu min haithu dalili kadha, ndivyo wanavyosema. Lakini hawasemi kwamba madhhabu Shafi'i kadha au alqadimu huwa madhhabu Shafi'i, hawasemi hivyo, sababu yeye alipokuja na kauli jadidi ile kadimu kashaikataa, si kauli yake tena. Ndio hivyo hivyo, msije mkababaishwa mkaambiwa sijui Imam nani kasema yafaa kumwendea mke kinyume na maumbile, Imam nani. Hapana, si kweli jamani. Itifaki ya wanawazuoni wote wa Kisunna, Ahlusunnati wal Jamaa, ni kwamba ni haramu mwendea mke njia isiyofaa. Kwa yote haya nilikuwa katika kueleza kwamba tunapokuwa wasikilizaji tuangalie tunamsikiliza nani. Tunamsikiliza shekhe labda katika mawaidha au katika darsa, Ameleta kauli yenye utata, rejea kwa shekhe wako muulize, shekhe, nimesikia moja mbili tatu, vipi hili unanielezaje? Basi shekhe atakueleza kwamba hivyo alivyosema bwana ndivyo au sivyo, au kuna njia hii na hii, lakini isiwe tuwasikiliza tukaokota. Ndugu zangu, elimu ni kitu muhimu sana. Jamii tuliokuwa nayo inahitaji sana elimu. Mbali ya kwamba mtu mmoja mmoja wanahitaji elimu kama tulivyosema kwamba ibada zako zitahitaji elimu, lakini pia jamii inahitaji elimu, na wawepo hasa ahlul ilmi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu mkiwa hamjui. Watapatikanaje ahlul ilmi? Watapatikanaje ahlul dhikri kama watu hawasomi? Nikisema jamii inahitaji elimu, kijana alichokizungumza hapa kuhusiana na mambo ya ndoa ni janga kubwa sana sasa hivi tunalo ndani ya majumba, wake wanatelekezwa ndani ya majumba, wake wanakimbia waume zao. Mke anaweza akamkimbia mume akenda akakaa mwaka mzima, miaka miwili. Siku kuna fatwa hiyo, sijui imetoka wapi, kwamba mtu akikaa miezi minne, mume na mke wakikaa miezi minne mbalimbali, hawajapeana posho wala hawajakutana, basi hiyo itakuwa hapana ndoa hapo, imevunjika. Mwanangu, mshasikia yapo mitaani, asijui ameyapata wapi. Kwa hiyo hivi matatizo mengi yapo ndani ya ndoa hizi. Nilishuhudia kuna binti mmoja ameolewa, kaondoka kwa mumewe kwa ajili ya kurudi nyumbani akajifungue. Ameshajifungua sasa, atakiwa arudi kwa mume, hataki, amegoma. Sasa mume hii bwana atakiwa ipeleke kwa kadhi pale kwa shehe wa mkoa. Kishafika pale, yeye amuite huyo kijana aje, watu wakae, kila mmoja ajieleze kama ni kweli huyu hapewi posho siku zote hizo, mume kaamua hampi posho wala hana haja naye, basi mume anatakiwa amwache. Hataki, hii ndoa hii itavunjwa. Lakini kwa hali zote mume amwache, ndoa ivunjwe. Hapa panahitaji eda. Eda ya nini sasa? Muda wote huo miaka miwili hawajakutana, eda inahitajika mzee. Kwa bwana huyu futa kabisa habari ya kwamba yazaolewa wiki mbili hizi, haiwezekani. Wewe cha kufanya nenda pale kwa shekhe au binti aende akamweleze shekhe. Shekhe atachukua hatua mwenyewe anazojua, lakini kwa ninavyojua mimi atamuita huyo kijana. Litatokea moja katika mawili, kijana amwache binti yako au binti yako ndoa ivunjwe. Lakini pia inawezekana ikawa si kweli anaosema kijana wako huyu, kama si kweli yule kule yule anaweza akataka huyu ajikolue, atoe mali, lolote litakalotokea, lakini huyu wiki mbili hizi hawezi kuolewa. Basi ikaonekana shekhe huyu kapitwa na wakati, watu wakienda, sio wamepata shekhe nani huko, siku nasikia zoezoe ambao pana harusi pale, nani aolewa? Naambiwa yule binti fulani yule, yule aolewa eh. Naambiwa kuna ustadhi gani? Maanake kuna wengine pia sio waadilifu katika wanaopelekewa masuala kama haya. Swala likienda kule, mtu anaona bora hii ndoa ife, mke amtaka yule mtu anavunja ndoa ile, na huyo hakufai bwana, huyo ni mshenzi kabisa huyo. Pengine mume anaweza akaitwa akakaripiwa kweli kweli, mwache bwana, namtesa mke bwana siku zote hizo bwana. Akitoa hoja hapo, hoja gani sasa? Wewe ni mkorofi bwana, huyu mwache, sivyo ndoa anaivunja hii. Kesho na kesho kutwa asikia shekhe kesha chukua tayari. Sasa hiyo ni kukosa uadilifu.
Tena hasa wewe shekhe unayesuluhisha, watakiwa yani sijui kuwe na dhamira gani ya kumuoa yule mke unayemsuluhisha. Maanake wewe unaleta shubha, unaleta tuhuma, unaweza ukadhaniwa kwamba ile ndoa umetoa fatwa ya kwamba mume ana makosa ili uoe. Kwa hiyo tujaribu jaribu leo kuzuia zile shahawati zetu. Nyinyi vijana, naambia nyinyi mashehe wa kata, jitahidini sana hivi vitu kuviepuka, hivi ni hatari. Kama mke wamtaka kishaachwa, basi wewe tulia, vumilia tu, utapata mwingine zaidi ya yule, pengine sio lazima umuoe huyo. Je, gondo limekuwa kubwa kweli kweli, mume alia. Maana kuna mume wengine mke anataka lakini amfanyie ukorofi. Sasa siku mke hataki tena, aendalia mbele ya shehe. Na hivi ambavyo kama tunavyosema watu hawana elimu, yale anayomfanyia mke hajui kama ni mambo ambayo hayatakiwi kiasi kwamba yaweza vunja ndoa. Pengine mtu ampiga mkewe kila siku, hampi chakula, kamtelekeza na watoto, akiambiwa acha, sasa mimi najua kuoa sijui kuacha. Siku akiitwa sasa mimi bado namtaka mke wangu, nampenda kweli, ni ujinga tu. Sasa pale wewe utamsikiliza mke, utaja bwana, basi rudi kwa mumeo. Sasa mimi usimtaki tena, hii ndoa nataka ife tu, simtaki. Sasa bwana, wewe ushamdhulumu vya kutosha huyu binti, muda mrefu hujampa posho, madamu hujampa posho kwa muda mrefu na yeye hakutaki tena, inabidi umwache. Wewe, mimi nampenda mke wangu, muache, hakutaki tena. Ni wewe mwenyewe ndio ulosababisha na vipigo vyako unavyompiga. Mwisho wa siku mtu aacha mke huku alia, alafu ambua mke yule kaolewa na Isa Madege. Isa Madege yule yule ambaye yule mke alilia mbele yake. Hebu niambieni ndugu zangu, hapo panakuwa pana amani kweli? Waweza kupatwa na kisu shehe, ukachomwa nacho cha tumbo, au usipatwe na kisu, lakini kuanzia pale hukumu yako hakuna mtu yoyote atakayeheshimu. Kwa hiyo na maadili pia ni muhimu katika uongozi. Tukisema maadili si lazima iwe, yani kukosa maadili si lazima uwe umetenda haramu. Unaweza usitende haramu, lakini kwa murua wako hilo hutakiwi kulitenda. Ndio kama hivyo sasa, umesuluhisha watu, mtu kamwacha mke na kushinga upande, sheria asemaje? Afaa kuoa huyo, wewe sio maharimu wako, na hana mke hana mume, akimaliza eda wafaa kumuoa mke huyo, sio sheria isema? Sasa hebu twende kiakili sasa. Ukishamuoa yule, alafu murua wako unabaki pale pale, ile heshima yako kweli inabaki kama ilivyokuwa mwanzo? Heshima inaporomoka. Kwa ili kulinda heshima zetu, tukipata uongozi, twendeni na maadili mazuri ya kiuongozi. Hii ni muhimu sana. Lakini pia vile vile tunapozitoa hukumu pia tutazame, tuweni makini. Kuna hukumu moja huwa ikatolewa ni hatari sana. Tunazungumzia maadili Yani jamii ilivyo. Naweza ukakuta kwamba mtu ametelekeza mke miaka, hajampa posho, hajampa chochote, anapeleka kesi na mume anakuja. Kija akifika pale, bwana wewe, mke huyu anasema humpe chakula, ni kweli? Ni kweli alinikosea. Alikukosea vipi? Bana, hilo sio kosa la kumnyima mke chakula, wala hakuna kosa la kumnyima mke chakula. Mke anaweza akanyimwa chakula akiwa na shiza na hataki kuacha unashiza, maanake ukimwelekeza hataki kuelekea, unaweza ukaacha kumpa chakula, lakini akirudi tu kwenye mstari haraka apewe chakula. So umegombana na mke huku mmekorofishana, alafu sasa wewe umekata chakula, mguu umekata, huna zamu, huna chochote, uko nyumba ndogo, sijui huko mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka. Na sasa leo unaitwa mbele ya shekhe, unasema huyo hanisikilizi. Sasa bwana inabidi umwache. Mimi simwache.
Umwache vipi? Na hutaki kumpa chakula. Mambo ni mawili, ima kuanzia sasa umpe chakula na kilicho nyuma huko ni deni. Kuanzia sasa umlishe na tutafuatilia, na kilichopita huko cha miaka 2 ni deni, lazima umlipe. Kama uko tayari na hilo, muendelee kuishi. La huko tayari, mwache, na kama umwache, tunavunja ndoa. Lakini sasa siku hizi unakuta mtu kama yule anaambiwa sasa, bwana wewe mama ndio usomtaka huyu mume, yeye anakutaka wewe. Mume asiyetoa chakula wewe mume ambaye halipi hata kodi ya nyumba, mume huyo ambaye hanunui hata uniform za watoto za shule, mke hangaika peke yake, alafu ambiwa yeye amtaka mke, mke ndo asomtaka mume, kwa hiyo wewe sasa mrudishie mahari yake. Jamaa, hukumu hiyo sio sawa, hiyo sio sawa. Huyu anadhulumiwa. Kwa wewe tetea apate haki yake. Kama mume amekubali kosa kwamba kweli simpi chakula na kuanzia sasa nitampa, namtaka sasa, wewe rudini kwa mke sasa, mumbembeleze akubali, sio mumrudishe kwa nguvu, mumbembeleze sasa akubali kwamba wewe mama, huyu bwana ameshasema kwamba yeye kuanzia sasa atakulipa, atakulisha na hicho cha nyuma atakulipa. Hebu rudi kwake kwanza, tuangalie kwanza kipindi hiki, je, atatekeleza? Msiachane, mna watoto, mpeni nasaha. Mwenyewe asema bwana, mimi sitaki hata kipigo huyu atoa huyu, toka amenioa hali ni hii hii. Kama mwenyewe hataki kabisa, bwana, umeona utaishije naye huyu? Kwa yamalizike tu, lakini sio huyu anayedhulumiwa atoe hela tena. Mahali aliyopewa ile Mwenyezi Mungu kampa kipawa kile, alafu nyinyi mwataka kirudi tena. Kwa itakuwa ni mchezo sasa. Mtu akioa mke ameishi naye miaka 5 6, tayari ameshazaa watoto wanne, uzee sasa wamnyemelea. Najua wanawake wako tofauti, mwingine akizaa watoto watatu tu tayari ule mvuto wote unaondoka. Sasa mtu ambaye yeye ni mtu wa tamaa, anamuona tayari huyu sasa anakwenda kwenye uzee, hamtaki, atampa dhiki, atamtesa, ili mwisho wa siku aje pewa mahari yake, sio? Mwisho wa siku aje sema mimi simtaki huyu mume, jamani, antesa. Anajua kwamba nkienda kule kwa viongozi, kwa mashehe, hukumu ya mwisho itakuwa basi mpe mahari yake, ape mahari yake akatafute dogodogo, sio? Hapana, sio sawa. Anayedhulumiwa apewe haki, na asiyepewa posho kadhulumiwa, asiyelipiwa kodi ya nyumba kadhulumiwa, asiyenunuliwa nguo kadhulumiwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaojifunza elimu na kuzifanyia kazi, tuwe katika wenye kuitengeneza jamii yetu iwe ni jamii iliyo bora. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.